Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hello Tanzania, hello mwana has_billion. Imani yangu ni kwamba uko safi, uko poa na Mwenyezi Mungu anazidi kukupa uhai kila inapoitwa leo. Sasa leo mimi inabidi niwasogezee tu jambo zito ambalo nimelipokea muda mfupi ambao umepita, jambo ambalo Diamond Platnumz anaenda kulifanya na ni moja kati ya mambo ambayo tunaamini ya kwamba yataishitua nchi kwa namna moja ama nyingine. Kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba kuna kolabo ambayo inakuja na inasemekana kwamba ameingia studio usiku wa jana, ambapo Diamond Platnumz na moja kati ya waimbaji nguri zaidi duniani, namzungumzia moja kati ya wakali wa mziki nchini Marekani na sio mwingine, huyu ni The Real Swizz. Anatumia gero jina kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, lakini jina lake pia ambalo tumelizoea walio wengi tunamuita kama Swizz Beatz. So ni moja kati ya watu ambao kiukweli kabisa leo ameitetemesha nchi mara baada ya kuweza kutupatia hii taarifa, tukajiuliza is this really going to happen? Kwa sababu iwapo kama ni kweli, basi jua kwamba Diamond Platnumz uwezo wake sio wa nchi hii tena, kwa sababu tumeona karibia kila jambo ambalo amekuwa akilifanya ni jambo la kimataifa zaidi, na kwenye kila engo ambayo amekuwa akikaa imekuwa ni engo ya kikubwa zaidi. Sasa mimi naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye kila ambacho kimejitokeza ili wewe uweze kutazama namna ambavyo yeye ameweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini uweze kufahamu pia ni kwa namna gani ambavyo huenda mambo yatakuja kuwa makubwa makubwa kuliko kawaida. Sasa naomba nikupeleke moja kwa moja, lakini kabla sijafanya hivyo, hebu angalia hizi video. Ni video fulani hivi ya Meja Kunta akimshirikisha Lava Lava, video ya Singeli ambayo Swizz Beatz alikuwa anazipiga, na kitendo cha kuweza kufanya hivi basi watu wakafahamu ya kwamba ni lazima hapa kuna kitu ambacho kinaendelea. Na nakumbuka ofisini watu walisema has_billion, hii ni lazima kuna jambo zito ambalo linakuja. Nikasema tusubiri, na leo tumeona Diamond Platnumz ameposti kitu kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, jambo ambalo limewacha watu midomo wazi. Sasa naomba nikupeleke tu moja kwa moja ukaangalia hii kwanza, then nakupeleka kwenye hii habari kwa undani zaidi. E bwana, ni kama ambavyo umejionea, nadhani hapo hakuna tena cha kukuambia eh? Yaani kwa kila ambacho kimejitokeza, karibia kila jambo liko wazi. Mziki wa Singeli wenyewe wanasema Singeli to the world. Na kumbuka leo pia nimepata airtime ya kuweza kupiga story na Meja Kunta na Miss Beauty amesogezea exclusive pia ambayo itakuja muda sio mrefu kupitia hapa ndani ya HBTV. Meja Kunta anakuambia kwamba mziki wake wote ule ambao mnauona ni mziki ambao anamtegemea sana Diamond Platnumz. Yaani kwenye kila jambo ambalo limejitokeza kwenye huu wimbo wa Wanga, basi ni wimbo ambao Diamond Platnumz ameparticipate kwa asilimia kubwa sana. Na leo pia usiku kutakuwa na event ambayo ni usiku wa Kwio, usiku ambao umeandaliwa na Wasafi. Naweza ningesema ni Wasafi, of course ni Lava Lava featuring I mean Meja Kunta featuring Lava Lava, lakini Lava Lava ndo ambaye kama vile ame take over kwenye huu wimbo. So ni moja kati ya matukio ambayo ni makubwa ambayo tunategemea kuyaona usiku wa kuamkia leo. Lakini pia moja ya vitu ambavyo inabidi ufahamu ni kwamba pia usiku huu huu wa leo tunategemea kushuhudia jambo lingine Meja Kunta anategemea kuliintroduce, na ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza kuwa unaona ni kwa namna gani ambavyo vinaleta Level nyingine ya kipekee zaidi.
Ambalo
So ni moja kati ya vitu vichache ambavyo ilibidi ufahamu kabla sijakupeleka kwenye hii story kamili, na naomba nikupeleke tu kwenye hii story moja kwa moja mpaka kwenye page ya ukurasa wa mama zaidi wa Instagram, ule ambao Diamond Platnumz amekuwa akiutumia, na ameweza kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Zone, zone, zone with the king. He makes me feel like I am in Tanzania now. I feel like LA is my second home already at the real Swizz. So akawa ameandika hivyo kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia hili neno halina tofauti sana na lugha ya Kiswahili. Kwa mfano, kwa Kiswahili tungesema kwamba jamani, hii ndo sekta yangu mimi, na kiukweli kabisa nanifanya niweze kujisikia kama niko nyumbani kwangu, yani kama vile niko nchini Tanzania. Na hapa LA akimaanisha Los Angeles ni kama sehemu yangu ya nyumbani tayari. So ni moja kati ya maneno ambayo ameweza kuyaongea kwa kutumia page yake mama zaidi ya Instagram, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinathibitisha wazi ya kwamba moja kwa moja kuna kolabo kubwa ambayo inakuja baina ya Diamond Platnumz pamoja na Swizz Beatz. So ni moja kati ya vitu ambavyo Hasbio nikaona oh yeah, kama ni hivyo wacha niweze kuvisogeza karibu na masikio yako ili uweze kufahamu ni nini ambacho kiko kinaendelea. Lakini pia kama itoshi, nitaendelea kuwasogezea update zingine ambazo zitaendelea kujitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na huyu ndo Diamond Platnumz bwana, yaani ukisikia mwingine basi jua huyo ni fake huyo. Bwana Has Video ni hiyo ndo story ambayo ina trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii, ujumbe ambao umejitokeza mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kufanya hilo, lakini pia namna ambavyo hali halisi inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Naomba wakati na kuache ni kuache na hii video ambayo inaonyesha tease ambayo The Real Swizz alifanya, lakini pia picha ambazo zote wamezipiga wakiwa studio huko nchini Marekani. Inazungumzia LA ama Los Angeles, na kisha unaweza kuniambia pia wewe ni ujumbe gani ambao unao juu ya hiki ambacho utakuwa umekiona. So tukutane hapo baadaye kwa ajili ya update nyingine kwa undani zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.